Mchungaji amesema neno. Sasa sisi vijana huko kwenye ukurasa wetu wa tunawasiliana kwa haraka. Sisi wilaya Hai ni wamoja. Mimi ni mbunge wa vyama vyote. Ndio maana nilisema kama kuna kiongozi mwingine wa chama kingine aje huku mbele. Ukishachaguliwa kuwa mbunge, wewe ni mbunge wa watu wote. Ndio maana niliposikia ndugu yetu Freeman Aikaeli Mbowe ameachiwa, nilimtumia ujumbe kumwambia karibu nyumbani, tuje tufanye kazi. Na nitumie nafasi hii kuwaambia watu wa Mronga, kwa sababu Mronga pia palifanyika siasa kidogo za chuki. Tuache siasa ambayo haileti maji nyumbani kwako, siasa ambayo haileti barabara, siasa ambayo haileti pesa, siasa ambayo haileti amani. Huna sababu ya kuwa nayo. Siasa ni haya tuko tunajadili: maji, elimu, shule, barabara, maji. Hizo ndio siasa. Ndio maana kwenye kampeni tumemaliza, nadhani jina nililolitaja wakati natangazwa kuwa mshindi ni jina moja tu. Nilisema namshukuru Mungu, lakini namshukuru ndugu yangu Freeman Aikaeli Mbowe, yeye ametangulia. Kama kuna nafasi ya kushauri ashauri, ila kwa kuzingatia ilani ya Chama cha Mapinduzi, na tumeishi hivyo. Wamenifuata waandishi wa habari lukuki. Naambia yule ni kaka yangu, ni ndugu yangu, sisi tunachapa kazi. Kwa na sisi tuwe hivyo. Na sisi wengine kama viongozi wenu, nilishaenda mbele za Mungu nikatubu kwa niaba yenu, nikaomba msamaha kwa niaba yenu. Kama kuna vurugu ilitokea, kama kuna laana, kama kuna nini, tulishafuta kwa jina la Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuko huru. Hatuna laana ya mtu yote, nawahakikishia mimi kama kiongozi wenu nilisimama kwa niaba yenu kumuomba Mungu atusamee, tusonge. Kwa huko kwenu asije akapita mtu hapa mwe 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 ambia ah. Ndio maana kaka yetu katoka kaenda zake nyumbani kwao na mama yake. Wewe huku Mronga unaleta pepe pepe pepe, wewe ujue. Stop, utabaki peke yako eh. Yeye katoka kaenda kwa mama yake, mama nimekuja, nilikuwa na matatizo, nashukuru tumeyamaliza, tunasonga mbele. Wewe ni nani huku Mronga uanze kusema baba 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 baba, kamata jembe kapande.